Kwa maana ya kwamba msimu umeshakamilika. Inatengenezwa mistari miwili kwa gwaride la heshima, Guard of Honor, mbele ya mabingwa wa soka Tanzania mara nne mfululizo, hii ikiwa ni heshima ya kuheshimu mpira wa soka Tanzania, na Kapteni John Bocco akiongoza wachezaji wa Simba katika Guard of Honor. Hongera sana Simba, mabingwa wa soka Tanzania mara nne mfululizo, wakitwaa taji 2017 18, 2018 19, 2019 2020 na msimu huu 2020 21 wakiwa ni mabingwa kwa msimu wa nne mfululizo. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa Simba Sports Club ambao wameendelea kutawala soka katika misimu ya hivi karibuni, na hapa Chamazi wakipigiwa guard of honor ama gwaride la heshima, na msimu huu wakitwaa ubingwa huu wakiwa na staili yao ya lunyasi soka birihan, soka la gonga ni gonge tupate raha, wakisaliwa na michezo miwili. Unaweza kusema huu ni mchezo katika ile miwili iliyobakia ni huu. Wakicheza hapa watakuwa na mechi ya mwisho lile taji ama mwali wa VPL msimu huu. Azam Football Club, kikosi cha leo, Wilbol Maseke akianza dakika chache tu kabla ya kuanza mchezo huu, Matias Chigonya akawa amepata majeraha, hivyo Wilbol Maseke ameingia. Viongozi wa benchi la ufundi la Azam Football Club. Kikosi cha Simba, John Bocco top scorer VPL na Simba akianza na Medie Kagere mwenye mabao 11, lakini Taddeo Lwanga, George Chicken Lwandamina GL kocha mkuu wa Azam FC. Simba akiwa na alama 79 katika nafasi ya kwanza na ndo mabingwa, kocha akiwa ni Didier Gomes da Rosa. Karibu sana uwanja wa Azam Complex. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi popote pale mlipo. Hii ni raundi ya 33, mchezo wa mwisho kabisa katika raundi hii. Chirwa Prey anajaribu kumwekea katika nafasi ile Ismail Aziz kada cheza Beno David Kakolanya. Ilikuwa ni pasi nzuri ya Chirwa Prey. Samir Yasin anamwekea pasi sasa David Kameta anamimina cross ile, Wilbol Maseke. Chirwa anaficha kabumbu ile, amechezwa foul. Idi Selemani Ali Idi Naldo, ilikuwa yeye na Joash Onyango. Kwa Yahya Said katika nafasi ile, Beno David anataka. Mwamuzi Heri Sasi anataka kubadilisha viatu, bila shaka vimemletea mushkel. Wakati Didier Gomes da Rosa amewaita vijana wake kuwapa maarifa. Dakika 15 zikiwa zimeenda katika dimba hili la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Si Azam chini ya George Abdullah Heri Sebo. Mwamuzi asema amecheza foul Kennedy Wilson Juma kwamba umesukuma, na analalama kwamba vipi, kulikoni Heri Sasi kwambia brother, umesukuma umepush, abu tuone. Alijaribu kwenda juu kuwania kabumbu ile, mwamuzi akatafsiri kwamba kwa free kick taker, jaribu kuweka ndani kule, Beno David save vizuri kabisa, kona piga hata moja, inawekwa kona ndefu kweli kweli. Buffalo striker Chirwa Obrey anajaribu kumtuliza Joash Nyumbi Bombi pale, David Kameta guu pale bila kuwa na wasiwasi, na hii ndio free kick ya Idi Naldo. Beno akadive Tana Lamo Idi Naldo amesukumwa na Mzamiru Yasin. Anachokifanya Mzamiru Yasin Wasije wakaanza haraka ama faster Azam. Jaribu kuweka ndani huku. Fouls 2-6, goal kick. Buffalo Striker anaweka pembeni kule. Ismail Gome amekwenda nje ya lango. Ismail Aziz Kada alijaribu kutafuta lango liko wapi, ngoma ikakataliwa. Katika historia ya Azam na anapiga nane, mzee wa mashuti Saidi Ndemla, cheza maseke, mpira na mtoa Boko wapi? Boko Captain Fantastic Ndemla aliachia shuti lile, kipa katambaa kama anataka kuacha nyongo pale. Ndemla akamwambia bwana mdogo utakufa tafadhali. Alitambaa pale golikipa akaogelea wakati hakuna swimming pool ama swinje. La haula Boko. Chirwa Brian hajatangulizia pembeni sasa kule Idi Selemani, Idi Naldo yuko na kabumbu ile. Mimina mpira mmoja mrefu engo ya pili akufa nayo kizunguzungu pale. Kizunguzungu. Gadiel Michael pata kizunguzungu. Sio cha Recho yule mwanamuziki. Gadiel Michael Kamagi. Kazi kweli kweli. Mtu ametambaa anamwekea Ndemla mzee wa mashuti. Ndemla anajisetia, Ndemla kababatiza mtu. Kuna mchezaji yuko chini, yeye na wadada, gula shingo la wadada likaenda kumvaa katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Timu hizi zimekutana mara tatu, Simba kishinda zote, na mara mwisho ilikuwa ni Juni 26 uwanja wa Majimaji, alikutana na Mgule Liunga Hassan akasikilizia, anawekwa chini Mudathir Yahya. Chirwa Brai anashangaa vipi kaka kitako pale, haelewi. Tadeo Lwanga waliofanya Simba nao akataka kulipwa, bahati mbaya mambo hayajawa. Chezwa foul, dakika 30 tam, mwamuzi Harry Sasi ameshatoa kadi ya njano mkononi mwake, anataka kumuonesha nani? Bryson Raphael. John Raphael Bocco, nahodha wa David Kameta cross, anayekuta John Bocco anakutana nao Ndemla amekula zote. Abdogo Sebo Mauza asema weka hapa, elekezwa Azam FC. Duri ukuta yuko pale John Bocco na Gadiel Michael. Gadiel na kwenda nje ya lango. Katika nafasi sasa, mwamuzi anasema ni foul. Idi Selemani Idi Naldo. Ilikuwa ni safari na Joash Onyango Acheng akamwekea konga kimakosa, akasema weka hapa. Anaonyeshwa kadi ya njano Joash Onyango. Idi Selemani Idi Naldo anagawa ice cream nzuri sana ile. Sasa Yahya Omar Zaid, Yahya weka cross katika nafasi Chiro Bray.
Obrey Chola Chirwa, cross ya upendo, cross Strobel. Wow, nzuri kweli kweli cross ile, lakini Chirwa kasimama tu kama mnazi pale, kaweka boli nje ya lango, ye mwenyewe amini. Pasi nzuri sana ile. Idi Selemani, Idi Nado anamwekea Bruce Kangwa Ambarus. Bruce Kangwa anaikata ndani kule, nafasi nyingine tena, tana miguu ile, ameshaenda kambani mara 9 msimu huu na pasi 8 za magoli, pasi 8 za magoli, lakini amefunga magoli 9. Wakati kinara wa Azam FC ni Prince Mpumelelo Dube akiwa na magoli 14. Lamis Daniel Mo, Mudathir Yahya, pila ice cream na tambaa tu namna hii, anawekewa katika nafasi Idi Selemani, Idi Nado, Idi Selemani, Idi Nado anawachetua Simba, anawapiga kibanzi kwenye jicho, akifunga bao tamu kwelikweli, na mashabiki wa Azam wanasema kama mlikuja kupiga kwenye mshono, mshono haupigwi sasa hivi. Beno David Kakolanya anashangaa tu, haelewi nini kimetokea. Azam akitangulia katika dimba la nyumbani, Azam Complex Chamazi. John Raphael Bocco, moja kati ya wachezaji wenye heshima kubwa katika dimba hili, na akiwa hana la kufanya, akisubiri tu waanze kati baada ya Idi Selemani, Idi Naldo. Ilikuwa ni pasi tamu ya Mudathir Yahya, pasi ya kimataifa, pasi sweet, pasi ice cream strawberry, juisi tamu kwelikweli, akamchambua golikipa ambaye ameogelea no swimming pool na maji hakuna hapa. Hapa ni nyasi bora kabisa za daraja A. Idi Selemani, Idi Naldo amechambua kama karanga, akiweka kule ambako anatagia kuku. Tamu kwelikweli, na joto limewapata Simba hapa. Ben akipiga goti K14 Meddie Kagere. David Kameta cross ndani, Wilbur wewe David Kameta Duchu alijaza cross ile, goalkeeper Wilbur mpira ukamtoka. Ndemla akajaribu kuweka kitu. MK14 Meddie Kagere. Ndemla anampenyezea Duchu. Duchu anajaribu kuweka ndani kule na kufanao Kangwa. Duchu tena weka cross ndani kule. MK14 Duchu akaiduchua pale, weka cross, MK14 kaokoa ile. Kagere Chola Chirwa weka cross, Kada anapishana na Kenneth John Raphael Bocco. Bocco John anamwekea nje kule Ndemla, block nzuri kabisa. Mudathiri ya John Bocco alimwekea Ndemla, mpira umekwenda kumpiga Bryson Raphael. Da Bryson Mudathiri yake anamwekea katika nafasi Nico Wadada anayetafutwa na Idi Nado, anaondosha MK14 Tin anajaribu kumtafuta John Bocco, wewe ilikuwa ni cross tongo ile. John Bocco wakati anazungusha heda ile ya kutazama, anajaribu kuondoka na mali ile, anaweka shikamo, marhaba Bruce Kangweka cross na kwenda nje. Idi Nado akamwambia ungeniweka mo marhaba, shikamo marhaba.
Cross ya Mr. Aziz Mudathir Yahya Abbas Idd Nado bado inamiminwa ndani kule katika njia, ulinzi mzuri sasa. Gadiel Michael Kamagi, Gadiel aliweka Majalo ndani kule, wapambane wenzake wanamsaidia kulinda sasa. MK14 weka cross katika njia, Wilbur Maseke mara hii anachukua mali tena. Love kubwa sana kati ya Yahya Zaidi na Frank Domayo. Chumvi ndani ya dimba sasa. Atakuja Papa John Bocco, utajua hujui, hakuna njia hapa. Legend. Mabadiliko, Hassan Dilunga anakwenda nje, anaingia Chris Kope Mutshimba Mugalu. Aliweka mguu Joash Onyango akaiba mali ile, akapoteza balance kada, akaenda chini na ameweza kujisikilizia pale. Ayub Lyanga anaingia, kada anatoka Ismail Aziz. Simba anachukua soft touch ball ya MK14 Meddie Kagere, ball ya Mr Soft Touch, Magician left footer, akamwekea the bull striker MK14. Rasonyoni anamwekea katika njia Gadiel Michael. Mwamuzi asema ni foul. Vipi? Bwale anajaribu kuingia ndani, Gadiel Michael anaikosa pale, ameushika mpira ule. Mwamuzi ambia sasa, sikiliza dogo. Oh! Idd Nado alienda kushika mpira ule, hakuwa na cha kufanya. Si chini ya jaribu kuweka ndani kule, si chini ya yadi 10 kutoka katika mpira ili wanufaike wapigaji. David Kameta anajaribu kuweka ndani, Wilbur anacheza MK14, hatimaye the bull striker, rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa, anaweka bao ambalo Azam wanasema mmefanya nini? Darosa anasema hii ndio biriani nilitaka. Seba anasema imekuwaje? Wanasema tumechinja mkatupa mshono, tumepiga kwenye mshono 1-1. GL anashangaa, yupo mrembo wake katika fulana ya ndani, bila shaka ni salamu zake kwa mahabuba, kwa laazizi wake, kwa hani wake. MK14 Duchu aliweka ndefu ile ikaning'inia, ikaning'inia, Wilbroad akaukosa semi volley, muuaji wa Kinyarwanda akaichungulia nyavu iko wapi? Diving ile ya Chris Kope alikufa nayo. MK14 akaachia rocket ile, kocha Bunduki alijaribu kudive for more. Idd Nado Chirwa Buffalo the Soldier Chirwa, kwa maoni yangu mimi binafsi. Ayub Yanga anamwekea katika nafasi ile, Mudathir Yahya anajaribu kupambana, Chirwa play cheza acrobatic akiondosha kwa tiki taka maridhawa. Soft touch Bwalya Magician left. Dakika 3 bila shaka tamu zimesalia.
Buffalo the Soldier. Angalia tik-taka hiyo ya Kennedy Wilson Juma. Mudathir anapenyeza pasi Ayubu Lianga. Ayubu Lianga, mwamuzi anasema nyanyuka, no penalty. Bwalya sasa, magician left footer. Simba wanasogeza biriani kwenye sahani ile. Chris Kope Mutshimba Mugalu, the animal striker. Duchu sasa anamimina cross ile. Bwalya Gadiel Michael Kamagi Mbaga anamimina cross ndani kule. John Bocco, Bocco! Machampion wanasaka goli la pili. Tazama hii, alijaribu kuingia Gadiel Michael, wachezaji wa Azam wakawa na lalama kwamba hakugusa mpira Gadiel Michael. Mwamuzi akasema no, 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 twende. Chris Kope Mutshimba Mugalu, mwamuzi anamaliza pambano, alama 1-1, bao 1-1. Moja kati ya mechi bora sana, unaweza kusema ni funga msimu katika mechi kali kati ya Azam FC. Wala nne bora haiwezi kumalizika. Takwimu katika mchezo bora sana, mabao yakiwa ni 1-1, mashuti ambayo yamelenga lango 3-2, yale ambayo yamekwenda nje lango ni 6-8. Umiliki wa kandanda ni 51% kwa 49, Simba wakizidiwa na wamemaliza msimu katika tatu bora. Simba, Yanga, Azam, hakuna kinachoweza kubadilika. Simba alama 80, mechi ya mwisho dhidi ya Namungo. Azam alama 65, mechi ya mwisho dhidi ya Ruvu Shooting. Baada ya hapo Simba tukutane mwisho wa leli Kigoma. Mimi ni Baraka Mpenja na mechi kimemalizika Julai 18 Jumapili. VPL msimu huu itakuwa inamalizika na Simba atakabidhiwa kombe uwanja wa Benjamin Mkapa na sherehe zote zitafanyika pale. Bye bye.